Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na hizi ni habari zinazohusu usajili katika klabu ya Simba baada ya kikosi hicho kufanikiwa kwa 80% hadi sasa kujihakikishia nafasi ya kuchukua ubingwa wa kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana ama wameonekana, lakini huenda wakaachwa katika kikosi hicho katika msimu ujao, au wengine wakiwa wamemaliza mikataba yao na kugoma kuongeza mikataba mingine katika klabu hiyo ya Simba na kuamua kutimkia kunako vilabu vingine ambavyo wanaona kwamba kuna maslahi kwao. Kuna wachezaji, taarifa za ndani ambazo zimepatikana ni kwamba wamegoma kuongeza mkataba na huenda wakaondoka katika klabu hiyo ya Simba. Mchezaji wa kwanza kabisa ni mchezaji Saidi Hamisi Ndemla ambaye hivi karibuni aliweza kufuzu majaribio yake huko nchini Sweden katika timu ile ya AFC Eskilstuna ya Sweden, lakini mazungumzo yamesemekana kwamba yalikwama baada ya Simba kugomea kiasi ambacho Eskilstuna walitaka kukilipa. Hivyo Saidi Hamisi Ndemla aliyekuwa amebakiza mwaka mmoja mkataba wake umekwisha na sasa amegoma kuongeza mkataba mwingine katika klabu hiyo ili aweze kuondoka kuelekea zake huko Sweden kwenda kukipiga soka la kulipwa. Taarifa zaidi zinadai kuwa klabu hiyo ya Eskilstuna bado inaendelea kumhitaji zaidi Saidi Hamisi Ndemla. Baada ya kumaliza mkataba wake huo atajiunga nao kama mchezaji huru. Mchezaji wa pili ni Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ni mmoja wa viungo ambao waliisaidia sana Simba msimu uliopita na hata msimu huu kwa kuwa mmoja ya kati ya wachezaji muhimu ndani ya kikosi hicho. Lakini mfumo wa siku za hivi karibuni wa 3-5-2 umekuwa haumpi nafasi sana yeye kupata nafasi ya kucheza katika timu hiyo ya wana wa Msimbazi ambao hadi sasa wamejihakikishia nafasi ya kuchukua ubingwa. Imeelezwa kuwa mchezaji huyo Mzamiru Yassin amegoma kuongeza mkataba wake ndani ya Simba kutokana na kutoridhishwa na nafasi anayopata ndani ya Simba. Kuna kipindi aliwahi kusemekana kuwa Mzamiru alianza kukosa namba kutokana na viongozi kumchongea kwa benchi la ufundi kwa kuwa amegoma kuongeza mkataba, hivyo hata kuwa katika matumizi ya baadaye ndani ya klabu hiyo. Na hata hivi karibuni wote tunaweza kuwa mashahidi kuwa Mzamiru Yassin amekuwa akikosa nafasi. Lakini hata hivyo, hivi karibuni kuna maneno yalikuwa akitembea katika mitandao ya kijamii na magazeti kuwa klabu ya Simba kocha wake msaidizi Masud Juma akilalamikia klabu hiyo kuingilia benchi la ufundi kusema kwamba baadhi ya wachezaji wacheze ama wengine wasicheze. Hivyo Mzamiru Yassin baada ya kukosa namba katika klabu hiyo, na yeye huenda asiongeze mkataba timu ya Simba na kuamua kujiondokea kwenda katika klabu yoyote ile ambayo tunaona kwamba inamhitaji. Lakini endapo mazungumzo yatafanyika vizuri, basi huenda akasalia katika klabu hiyo na msimu ujao tukamuona akikipiga katika klabu ya Simba na mechi za kimataifa. Mchezaji wa tatu huyu ni Mo Ibrahim, Mohamed Ibrahim almaarufu kama Mo. Mo Ibrahim amekosa nafasi kwa kipindi kirefu tangu amekuja Mfaransa Pierre Lechantre, hajawahi kumtumia hata mara moja mpaka tunakwenda mwisho kabisa wa msimu wa ligi huu. Lakini timu ya Yanga inatajwa kumwania mchezaji huyu na ndiyo huenda ikawa sababu ya yeye kutokutumika katika michezo mbalimbali. Lakini msimu uliopita mchezaji huyu ameonekana kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika kikosi kile cha timu ya Simba. Mo Ibrahim mmoja wa wachezaji ambao ni vipenzi vya wanasimba wengi, lakini amekuwa tofauti na benchi la ufundi kiasi kocha wa Simba kuweza kuweka wazi kuwa hafurahishwi na tabia ya Mo Ibrahim kutegea mazoezi akitoa sababu mbalimbali, hali ambayo baadaye viongozi waliiweka sawa. Lakini Mo amekuwa haonekani kabisa hata katika benchi tu ile la klabu ya Simba. Wachezaji wengine kutoka katika safu ya ushambuliaji ya Simba ambao ni Juma Liuzio pamoja na Laudit Mavugo ambao wameonekana kwamba viwango vyao haviridhishi kucheza katika klabu kubwa kama ya Simba. Na kwa upande wa Mavugo, yeye alitarajiwa kufanya maajabu makubwa sana, lakini msimu uliopita akiwa kama mshambuliaji wa kutegemewa kabisa aliweza kufunga mabao 7 tu katika msimu mzima. Lakini kwa msimu huu nao amekuwa si mchezaji sana wa kutumainiwa. Hivi karibuni aliweza kuiokoa Simba isiweze kupoteza pointi 3 kule Iringa mbele ya Lipuli FC ambapo aliweza kusawazisha timu yake na kusababisha timu hizo kutoshana nguvu ya goli 1-1. Kwa mchezaji Juma Liuzio, tangu amekuja kocha mpya Pierre Lechantre hajapata kupata nafasi kabisa, hata katika benchi amekuwa haonekani. Hivyo wachezaji hao huenda wasionekane katika timu ya Simba msimu ujao. Basi kuendelea kupata updates mbalimbali za usajili na michezo na nyinginezo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification na uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu. Asante sana.